Yesu Masia. Haleluya. Natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Bwana inameremeta. Natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Bwana inameremeta. Natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Bwana inameremeta. Inameremeta Yerusalemu ya Bwana. Jerusalem. Jerusalem ya Bwana. Natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Bwana inameremeta. Inameremeta, inameremeta, kuingia paradiso, Yerusalemu ya Bwana inameremeta. Jerusalemu ya Bwana. Jerusalemu ya Yesu. Jerusalemu ya Bwana. Cheza, cheza, cheza. Cheza. Kama programu yako kumchezea Yesu. Kumbuka mahali Mungu amekutoa. Ametenda makuu juu yako. Cheza, cheza, cheza. Jerusalem fire. Fire, Jerusalem moto. Moto, moto, Jerusalem tena. Choma, choma mapepo. Choma matele. Choma Jerusalem tena. Choma majini yote. Choma wachawi yote. Eh, Jerusalem moto. Baba. Moto, Jerusalem fire. Fire, fire. Fire, Jerusalem moto. Choma majini. Choma wachawi wote. Moto, Jerusalem moto. Ah, haleluya. Barikiwe sana. Lazima tuchangamke. Unapoingia kwa nyumba ya baba yako, unastahili uchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ametamani hata kuona siku ya leo. Kuna mtu ametamani hata kufika katika nyumba ya Mungu. Kuna mtu anatamani kucheza. Kuna mtu anatamani kuruka. Kuna mtu anatamani kuongea, lakini hawezi. Lakini mpendwa, Mungu amekupa uzima na uhai. Mshukuru Mungu. Unapoingia katika nyumba ya babako, usiwe mpweke wala usiwe mwoga. Baba yetu ni baba wa wote. Bwana Yesu asifiwe. Hana ubaguzi wala hana ukabila. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe kwa ajili ya mafundisho. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, niko mbele yako ninanyenyekea. Tazame mimi mwanao Mungu wako. Niko katika madhabahu yako Baba. Kuna watumishi wa Mungu wamefanya huduma mahali hapa. Tazama watoto wako wameingia hekaluni Baba. Wamekuja kusikiza neno lako Baba. Wamekuja kukushukuru Masia. Nenda ukawaongoze wote Baba. Nenda ukawatie nguvu Masia. Nenda wajaze Roho Mtakatifu. Wajaze kibali Baba. Wajaze Roho Mtakatifu. Yesu kanene na watoto wako siku ya leo Mungu wangu. Wakakuone Masia. Wakakuone Baba. Wakakuone Masia.
Kwa jina lako Kristo Baba. Baba, nisinene roho yangu Baba, ukaniongoze na roho yako na Mtakatifu Mtakatifu, malaika wa mbinguni wakanitawale vyema, na hata watumishi wote watakaofanya huduma mahali hapa, wote wakapokea baraka. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo tunaenda kufundishana kuhusu baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tutagusa mbalimbali kwa ufupi. Baraka mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika utumishi wako wewe ni mtu wa kubariki, unapenda sana kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna shaitani anarudi anakunengenezea maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka kubariki anakuambia pana, usitoe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shaitani wa kufunga baraka za watu. Bwana Yesu asifiwe. Tuchunge sana wakati moyo wako umefunguka, unataka kubariki kanisa, unataka kubariki mpendwa mwenzako, unataka kubariki hata wazazi wako, lakini kuna roho inarudi na kuambia usifanye. Hiyo si roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni roho ya shaitani, maana najua unapotoa utabarikiwa, na shaitani hataki baraka. Shaitani, Bwana Yesu asifiwe, atakutoa huduma. Shaitani anapiga vita hiyo huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza kuwa una roho ya kutoa sadaka, lakini shaitani anakuambia hii ni nyingi, usitoe, toa hii kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni shaitani, maana anajua unapotoa nyingi baraka zako utabarikiwa, na shaitani ni mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka siku moja kuna mama mwingine, kwa kusema ukweli, wamama tuko, wazee pia wako ndani hapa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko na mwenzako, mumekutana watu wawili, na vile mumekutana nyote mna roho safi, naweza mkakutana watu wawili, mmoja ana roho ya kutoa, mwingine ana moyo wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unapokuwa katika ndoa ni watu wawili na mumeamua kama bibi na bwana, mumeamua kubariki, barikini, kweni na moyo mmoja na kweni na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mama, bwanako anaposema nataka kubariki hata nyumba ya Mungu ama nataka kubariki mpendwa fulani, usimzuie, usione wivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na wewe baba, mwenzako amesikia roho yake imekuwa na amani, anasema wacha nibariki nyumba ya Mungu ama nibariki mpendwa fulani. Usimkanyagie mwenzako, usimkanyagie baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tusikanyagiane baraka. Nitaongea kuhusu sisi wa mama. Ni kitu nilipitia. Sisi wa mama. Sisi wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho nyingine inaingia ndani yetu ya wivu. Jamani, hiyo roho tuikatae. Sema hiyo roho ya wivu ikatae kwa jina la Yesu. Ati mtu anaitwa mwanaume hawezi kusaidia mtu anaitwa mwanamke, akimsaidia tu mpenzi wake. Kwa nini tunakuwa na hiyo moyo? Hata kama ni mtu wake wa karibu, yaani unakuja tu mbele ya kwa nini amemsaidia? Ni mpenzi wake. Kwa nini tunafunga baraka za wenzetu? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja nilikuwa naishi kwa nyumba ya kupangisha. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kufanya usafi kwa ile nyumba, mama mwenye nyumba alitoka akakutana na bwanake tu kidogo, mambo ya ukeweza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni kama mpangaji tu, lakini ninafanya usafi pale, mafi wana makuku wanakuja, mimi nafuta, nafagia, napiga deki, naosha vyoo, nafanya usafi kila mahali.
Shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Akaniita akaniambia, mamake fulani, mama Kialima, vile mnafanya usafi, ninashukuru sana. Maana tuko na makubwa na kule na mnafagia na mnafanya usafi, hata vioni kwa nyumba mnafanya usafi. Kwa hivyo nitakupa zawadi mbele ya mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwani yule baba mwenye nyumba alisema ukweli, hakudanganya. Ilipofika masaa ya usiku, tushakula tumemaliza, kama saa 2 2, saa 3, yule baba mwenye nyumba akaniita na dadangu, tukatoka nje, akashika kuku akampa mke wake, na akashika kuku akanipatia. Ni shukurani. Wamama tuko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilichukua kuku nikapeleka ndani, nikamwambia mwenzangu, basi umezawadiwa kuku. Kumbe ile mama ile kitu ilimuumiza moyo wake. Adana adana, vitu vya kufikiria watu na hata hauna hata ukweli, lakini ushaweka kwa moyo, ushafikiria, imekujaa imekujaa, inaumiza moyo mama. Ah, nilishangaa hiyo kuku peke yake nilitongea. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama alienda akaleta mfanyikazi wa kufanya usafi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaambiwa sasa mimi nikitoka ndani ya nyumba, nikitoka tu ndani ya nyumba, nisikanyage baranda niruke. Nikitoka mlangoni niruke niingie ndani. Nisikanyage tena baranda. Kwa sababu mfanyikazi amepiga deki. Huyo mama aliingiliwa na roho gani? Roho.
Wivu.
Sasa wivu. Na yeye alikuwa na wake na mimi na wangu. Wamama, saa zingine tunavunja ndoa zetu bila mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliweka vitu vingine haviko kwa akili yako, haviko akili kwa bwanake. Yeye aliona sasa yule bwanake ananitongoza. Na yeye alifanya tu shukrani ya ubinadamu. Jamani wapendwa, sisi wa mama, ukiolewa na mume wako, mume wako hawezi kusaidia mtu mwingine. Kwa nini tunakanyagia baraka? Maana ile mwanaume alitoa kwa roho safi, lakini yule mama aliingia na roho mbaya, akakanyaga ile baraka. Lakini mimi na imani naongea kwa hii madhabahu, yule mzee alibarikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia tu maneno, maneno hauna ukweli, tena hauna ukweli. Yaani wewe una mume wako, lakini kama uliweka askari nje wa kuchunga mume wako. Ukiona tu bwanake ameongea na mtu tu, tayari ni mpenzi wake. Huyo ni mpenzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wamama, tuache roho ya wivu. Yaani mwanamke umefikiria, yaani tuko na adhana, adhana. Mwanaume hata akiingia kwa nyumba akichelewa tayari ushafikiria kwa mwanamke mwingine. Au je ameshikwa na polisi? Au je ameshika amepatikana na shida gani? Wewe tayari unasema kwa mwanamke. Wamama, tupo. Mwanaume akichelewa nje, kitu cha kwanza unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana akichelewa nje, ako kwa mwanamke mwingine. Yaani hata mwanaume huyu na huyu kaambiwa bwanake ameshikwa na polisi. Tunasema Mungu nisamehe vile nilikuwa nafikiria, ama ndio wasemaji? Ah? Unasemaje? Nani amsamehe? Amsamehe yeye ama wewe? Jamani wa mama, tubadilike. Tubadilike. Mwanamke mwenzako anaweza kuja akakwambia mume wako nimemwona mahali fulani, nakwambia analishwa, anakula chips, anakula soda, amefanya nini? Na una uhakika umefanya kuambiwa tu. Au je yule anakwambia hivyo anataka ukosane na mume wako. Wewe hata yeye anataka bwanako. Bwana Yesu asifiwe. Aya, kuna tabia nyingine unasema mama, mimi nataka kukasirika tu, nikasirike tu bila sababu, ili nione yule mume wangu atanibembeleza ama atanibembeleza.
Na mabwana kwa nyumba hawaongeleshani karibu wiki. Wazee kazi mnayo. Bwana Yesu asifiwe. Kenya kinakuacha ukosane na ukasirike na mume wako, usimwongeleshe karibu wiki mzima. Na kuna mwanaume unataka kupe chakula, unakula kwa Aish. Ah! Hata unasema nimekosana na baba fulani, leo nababaika. Bwana Yesu asifiwe. Mama, ile muda unaendelea kukasirika na mume wako, unavaa baika unamtoa nje mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo mwanaume ameingia ndani ya nyumba, hakuna kuongea, hakuna kucheka. Na alafu unakombaje pesa ya chakula? Njoo, ndio njoo niambie. Wakati umekasirika na baba watoto karibu wiki mzima, unamwombaje pesa ya chakula? Anatuma mtoto. Unaona vile hizi ndoa zinavunjika bila kujielewa. Unajua zinafika mahali sisi wenyewe tunavunja ndoa zetu wenyewe. Kwa mambo ya upuzi, kwa mambo ya upumbavu, maana yake inaitwa upumbavu. Wewe mwenyewe unaamua kukosana na mwenzako, jua lisianguke kama hujamuongelesha. Ah, ati sitamuongelesha, ninamvalia baika leo. Kwa mama tunapenda hiyo, tunamvalia baika. Ah, ni ndugu yako. Kwani ulikuwa cha kitanda? Ulikuwa huyu. Lakini sasa unamvalia baika, anageuka anakuwa ndugu yako, si ndio? Wewe ukivaa baika kuna mwingine yuko tayari. Wewe endelea kuvaa baika. Na ujue wewe si mwanamke peke yako ulimwengu mzima. Umempeleka mwenyewe nje. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutoa mume wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mkikosana kuna kuomba msamaha na kuna kurudi chini. Na usiambie maneno na mwanamke mwenzako kwa nimeona mume wako mahali fulani na hujaona na macho yako, na wewe naye unayabeba juu juu, unaanza kukasirika ndani ya nyumba bila sababu. Unamwambia nimekuona, nenda kwa yule mwanamke wako. Na anashangaa kwani kunaendaje? Mwanamke yupi? Yule mwanaume anakuwa na stress, anasema mimi kila siku nakuwa niende kwa mwanamke, niende kwa mwanamke. Ndani ya nyumba hakuna amani. Afadhali niende. Akishaenda unasema bwanangu amechukuliwa na malaya. Bwanangu amechukuliwa na malaya. Bwana Yesu asifiwe. Elewa ndugu yangu. Mimi hata nakumbuka kuna siku nishana na ndugu yangu Feri. Na mtu akaniambia nilikuwa na kijana mwingine kwa pikipiki, nasema aish. Nikamuuliza kijana alikuwa anakaa ati mrefu hivi mwembamba, naambia ni ndugu yangu. Hapana. Vitu unadhania bila sababu, wewe unadhania tu, alafu unaweka kwa memory yako. Wacha ni leo niwapatie mafunzo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza taka kuvunja nyumba yako lakini hauelewi usipotumia common sense. Nyumba yako unavunja na mikono miwili. Yule mtu anakuletea habari, mwambie siku ukiona mume wangu amekamatana hivi njoo niambie. Mpe hiyo mtihani kama atakuja kwambie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku mimi nitaka kuuliwa na mimba. Mtu anakwambia bwanako nimemwona na mwanamke mahali fulani. Nimemwona. Ninawaambia vitu nimepitia. Si kitu ninafikiria. Bwanako nimemwona na mwanamke mahali fulani. Basi nikakaa nikasema umemwona, mimi sijashuhudia na macho yangu. Yule mwanamke alikaa maana nilikuwa mjinga wakati huo, nikaanza kuteta bila sababu. Na sikupata suluhisho. Niliona kama mimi ndo napanda pressure. Basi yule mwanamke alikaa akatulia akanifuata tena. Baada ya kuwa shaona ile pressure imetulia. Alinifuata akaniambia, basi bwanako bado hajachana na yule msichana. Hujui? Namwambia sijui. Akaambia msichana wake mwambie. Ha, niambie. Basi bwanako hajaachana na yule msichana, bado wanakutana pale. Nilikuwa nimechoka akili, nikamwambia Ukimwona wako hivi, njoo uniambie. Hiyo ndio mtihani nilipatia na msichana wake wakaenda. Mpaka leo hii hajawahi kuja kuniambia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo hii hajawahi kuja kuniambia bwanako hajawashika mpaka leo. Mwambie ukiona wameshikana hivi, njoo uniambie nene nishuhudie kwa macho. Wacha ile unaambia umeona na hujaona. Ukiambiwa kitu chunguza kwanza. Hata wewe baba ukiambiwa jambo kwa mwanamke wako chunguza kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho walikuja kwa maadui wangu. Hawaniongeleshi kwa sababu sikusupport ile ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kusupport ujinga. Ni siku moja nikamwona ujinga. Hiyo sasa nilishuhudia na macho yangu. Nikapiga teke zile za Kijaluo. Mimi sijawahi pigana kwa sababu ya mwanaume. Lakini hiyo siku nilifika mwisho. Nikapiga karate hapo mchana sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamume nikampa, yule mwanamke nikamrusha ngumi mbili. Mimi kama sijaokoka mwanamke mwenzangu, ngumi mbili unatosha. Unapandisha tu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanaume alipoona vile akanikamata shingo. Na mimi naye nikamkamata shingo. Wazee wakatokezea kule wakasema, ah, tuluka mwene ndudalagwa. Maana ni wa kabila huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikupata suluhisho, sikupata dawa. Wamama mupo? Siku moja mama mwingine akanipa ushauri. Na ushauri ulikuwa dawa. Na najua hata nikiwaambia hamtakubaliana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mmoja siku moja akaniambia, ukiona bwanako na mwanamke wamesimama hivi, mama usipigane wala usitete. Wasalimie upite. Mumeuniunga mkono. Wangapi wananiunga mkono? Mnayaweza? Hey. Barikiwa sana mwanangu. Mungu akutie nguvu, akuwezeshe, ukashinde vita vyako. Kwa ndoa yako, kwa huduma yako, kwa popote. Kwa jina la Yesu. Mko pamoja na mimi? Kweli mko serious? Siku moja nikajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tena hiyo sikuambiwa, niliota ndoto. Niliota ndoto. Kuna katikati kuna wanawake na bwanangu akaenda kahamu mwanamke mwingine. Na nikasema kama ni twende naye. Wamama, kuna tabia mabwana wakitoka mnawafuata nyuma nyuma. Wewe utajigondesha. Utakufa. Yule ulipata alishazaliwa na mamake akalelewa na meno yote ako nayo. Wakati hajakutongoza kwa hiyo alitongoza wangapi? Lakini alisema huyu ndio ua langu. Hiyo siku nilijaribu. Nikawapata wamesimama. Nami nikapita, nikafanya bidii kabisa, nimefika pale wanione. Asije akasema siku niona na nikasema nilikuwa na mwanamke. Lakini nilienda mpaka nikafika pale. Wewe hebu simama. Mwingine naye aje. Mwingine yuko wapi? Aya, mnatongozana. Huyo ni bwanako na mwanamke wanatongozana. Mama, nakupa siri siku ya leo. Inaweza kuwa dawa kwa hao wanaume wamezoea sana tunateta, tunapigana. Wao wanavaa sana. Unapita. Habari zenu. Wacha nikwambie, tawanyaneni, kila mtu ashike njia yake. Wajua watu wanatawanyana kwa sababu ya nini? Njoo. Huyo alikuwa ni mume wako. Amekusaliti. Na alikuwa anajua hutajua. Na leo umemshika kwa macho. Huyu mwanaume umemmaliza nguvu leo. Ah, imeumana. Kila mtu ameenda kivyake. Maana yule mwanaume anasema kimeumana.
Nilipofanya hivyo, nikaenda kwa nyumba. Na sio yule mwanaume ashafika kwa nyumba, anatoka nje akichungulia, mama yake ashakuja, anarudi ndani, ashakuja, amebaka malaika juu yuko vipi? Na mimi nilipokuja tu sikuteta. Akaniambia "Eh, kusikiza tu maneno ya watu. Wewe unapenda kusema hivi. Kusikiza tu maneno ya watu tu. Maneno gani? Sikusikiza neno maneno ya mtu, nimeota na nikashuhudia na macho yangu. Haya, kwa mganga basi wewe ni mganga, namwambia nipe namba. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa dawa. Tuwacheni hizi tabia za kugombana gombana kila mara. Mwanaume wako ukisikia na mwanamke ushateta, ukimwona ushapigana, mchanganye akili mpaka sema mwanamke ananiwazia nini? Kitu cha kwanza anajiuliza, mwanamke ananipenda kweli? Mbona ananiona na mwanamke mwingine na hata teti? Na huyu mwanamke ananipangia nini kwanza? Ama anangoja kunishinda usiku? Ama sira zake, yaani hakuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukianza tu kuteta, kupigana, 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 anasikia raha, anasema piganeni hapo muumizane nyinyi wenyewe. Mimi hata simo. Hebu tuache pressure. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kitu inaitwa pressure. Tulia mama. Omba Mungu kwa ndoa yako, Mungu akubariki. Omba Mungu tu, zidi kuomba Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikwambie wale watu ukiwafumania pale wanasema mke wangu ashajua. Ilikuwa ni siri lakini mke wangu ashajua. Sasa wewe kaa kivyako, mimi acha niache nikae kivyangu. Lakini yote analetwa na nini? Ukibadilisha tabia. Wenda kuna kitu ndio kimemtoa huko nje. Hebu jiulize, kuna shida gani? Nina tatizo gani? Kuna kasoro gani? Kama kuna mali unaona kunaenda kuko sawa, anza kujirekebisha. Kama ulikuwa unavaa baika, wacha kuvaa baika. Kama ulikuwa unanuna nuna bila sababu, wacha kununa. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kule inaitwa Kasarani, unasema mimi umekuwa mende. Eh. Umekuwa mende. Hujulikani umaiti, hujulikani umende. Wamama tupo. Bwana kazi unamwachia mtu mmoja peke yake. Hey. Watu leo wanasema kadungo teko. Kwa nini unawachia mzee kadungo peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa nini? Wamechoka. Wamama wanasema wamechoka. Sasa wakati unasema umechoka, unampeleka huko nje, unampa nafasi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wapo ukifika huko, jamani, kazi ni kusaidiana. Mumenielewa? Kazi ni kufanya nini? Kazi ni kufanya nini? Wazee, kazi ni nini? Mnaposaidiana kuna nguvu inapatikana pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hutasaidia mwenzako utamwacha tu. Unasema pambana peke yako. Alafu kuna mwenzako naye akifika kule nje anapata kila kitu kinaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mpira tunacheza kiwanjani sote. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, simbarikiwe kwa hayo machache.